Basi kwa upendo mkubwa, katika mwaka 2023 michango tuliyopaswa kuwasilisha jimboni ni kama ifuatavyo. Dominika ya Misioni ambayo ni Jumapili ya uenezaji wa Injili, sadaka ya sikukuu ya Utoto Mtakatifu Epifania, sadaka ya Kwaresma, sadaka ya Ijumaa Kuu, Dominika ya Miito, sikukuu ya Pentekoste, sikukuu ya Watakatifu Petro na Paulo, Dominika ya upashanaji habari, Dominika ya Msamaria Mwema. Na pia tulikuwa na michango mingine, tulikuwa na mchango wa gari kwa ajili ya ununuzi wa magari ya parokia za pembezoni. Lakini pia tulikuwa na mchango wa kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala. Pia sadaka 10% ya kila Jumapili napaswa kuwasilishwa jimboni. Pia basi na mwisho ni fungu la 10 ambayo ndio inabeba shukrani ya michango mingine yote. Kwa ujumla mpaka siku ya jana saa 12 michango iliyotoka maparokiani ilikuwa ni jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 493 laki 479 950 na senti 15. Katika michango mingine mbalimbali, kwa namna ya pekee niseme mchango wa jengo la utawala, ambapo katika mfumo tuliotumia mwanzo mpaka tunamaliza mwaka tulikuwa tumechanga kiasi cha shilingi milioni 30 laki 6 76 elfu 950. Huo ni kulingana na mfumo wa kwanza, na mpaka kuona sasa kuna uhitaji, ndipo tukaamua pamoja na Baba Askofu pamoja na washauri wake kuanzisha mfumo mwingine wa uchangiaji wa jengo la utawala. Ndipo tukafanya harambee na sadaka ile siku ya Kristo Mfalme, ambapo katika ripoti hii havijajumuishwa, na havijajumuishwa kwa sababu bado ni mchango endelevu ambao tumejiwekea muda wa miezi 6. Kristo tumaini letu. Na basi katika uchangiaji wa fungu la 10 katika jimbo zima mpaka jana saa 12 fungu la 10 tulikuwa tumekwisha changia kiasi cha shilingi bilioni 1 laki 2 bilioni 1 milioni 220 laki 4 27 elfu 829 na senti 15, ambapo katika vikarieti hii ya Dodoma fungu la 10 mpaka jana tumechangia kiasi cha shilingi mpaka jana jioni tumechangia kiasi cha shilingi bilioni 1 laki 1 milioni 169 laki 9 elfu 4 779 na senti 15, ambapo tofauti na mwaka jana vikarieti ya Dodoma tulichangia milioni 900 na milioni 44 milioni 944 laki 561 elfu Na 41, ambapo tofauti ya mwaka jana na mwaka huu kuna ongezeko la milioni 225,343,738.15, ambalo ni ongezeko la asilimia 23.86. Na kwa kila dekania, dekania ya Moyo Mtakatifu wa Yesu wenyewe wamechangia mwaka huu milioni 11,955,150, na mwaka jana walichangia milioni 13,872,900, ambapo ni pungufu ya asilimia 13.82. Dekania ya Paulo Mtume mwaka huu wamechangia kiasi cha shilingi milioni 25,202,342, na mwaka jana walichangia kiasi cha shilingi milioni 29,234,540, ambapo kuna upungufu wa milioni 4 ambayo ni sawasawa na kupungua kwa asilimia 13.79. Dekania ya Yohane Mbatizaji mwaka huu wamechangia kiasi cha shilingi milioni 9,203,107, na mwaka jana walichangia kiasi cha shilingi milioni 14,975,100. Wamechangia pungufu kiasi cha shilingi milioni 5,771,993, ambapo wamepungua kwa kiasi cha asilimia 38.54. Dekania ya Yosefu Mfanyakazi mwaka huu wamechangia kiasi cha shilingi milioni 70,612,200, na mwaka jana walichangia kiasi cha shilingi 49,465,940, ambapo kuna upungufu wa kiasi cha shilingi milioni 21, kuna ongezeko la shilingi milioni 21,146,260, ambapo ni ongezeko la asilimia 42.75. Parokia dekania ya Mtakatifu Agustino wa Hippo, parokia mpya, dekania mpya, ambapo mwaka jana tukizijumlisha parokia zote walichangia shilingi milioni 87,914,500, na mwaka huu kwa parokia hizo wamechangia kiasi cha shilingi milioni 103,446,950, ambalo ni ongezeko la asilimia 17.67. Dekania ya Mtakatifu Petro Mtume mwaka jana walichangia kiasi cha shilingi milioni 397,408,637, na mwaka huu wamechangia kiasi cha shilingi milioni 464,203,343.1, ambalo ni ongezeko la asilimia 16.81. Dekania ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba mwaka jana walichangia kiasi cha shilingi milioni 351,689,424, na mwaka huu wamechangia kiasi cha shilingi milioni 485,281,000 687.05 ambayo ni sawasawa na ongezeko, kuna ongezeko la shilingi 133,592,263.05 ambalo ni ongezeko la asilimia 37.99. Lakini kwa namna ya pekee nipende kuzipongeza baadhi ya parokia ambazo zimeonyesha mabadiliko ya hali ya juu sana. Parokia ya kwanza ni parokia ya Itiso, ambapo mwaka jana walikusanya kiasi cha shilingi 1,651,900, lakini mwaka huu wameweza kukusanya kiasi cha shilingi 4,253,650 ambalo ni ongezeko la asilimia 157.5. Tuwapigie makofi nao. Parokia ya pili ni wapongeze parokia ya Ibihwa ambao mwaka jana walikusanya kiasi cha shilingi 1,430,600, lakini mwaka huu wamekusanya kiasi cha shilingi 2,670,000 ambalo ni ongezeko kwa asilimia 86. Tuwapigie makofi. Parokia ya Chipogoro ambao mwaka jana walikusanya kiasi cha shilingi 709,500, lakini mwaka huu wameongeza na kukusanya kiasi cha shilingi 1,239,000 ambapo ni ongezeko la asilimia 74. Tuwapongeze. Parokia ya Nzali mwaka jana walikusanya kiasi cha shilingi 703,250, lakini mwaka huu wamekusanya kiasi cha shilingi 1,319,700 ambalo ni ongezeko la asilimia 87.7. Tuwapongeze. Parokia ya Hombolo ambao mwaka jana mpaka tunafanya ibada ya misa ya shukrani walikuwa wamekusanya kiasi cha shilingi 7,753,350, lakini mwaka huu mpaka jana saa 12 jioni walikuwa wamekusanya kiasi cha shilingi 14,771,450 ambalo ni ongezeko la asilimia 85. Tuwapongeze. Parokia ya Chidachi mwaka jana walikusanya kiasi cha shilingi 36,371,900, lakini mwaka huu wamekusanya kiasi cha fungu la kumi walicholeta jimboni kiasi cha shilingi 56,461,900 ambalo ni ongezeko la asilimia 55.23. Tuwapongeze. Parokia ya Nzuguni mwaka jana walikusanya kiasi cha shilingi milioni 15, lakini mwaka huu wamekusanya kiasi cha shilingi 22,660,000 ambalo ni ongezeko kwa asilimia 51. Tuwapongeze. Parokia ya Udom mwaka jana walikusanya kiasi cha shilingi 7,838,353, lakini mwaka huu wamekusanya kiasi cha shilingi 23,288,526 ambalo ni ongezeko kwa asilimia 197. Tuwapongeze sana. Parokia ya Mpamaa mwaka jana walikusanya 5,381,000, lakini mwaka huu wamekusanya kiasi cha shilingi 1,823,000, ambalo ni ongezeko kwa asilimia 53.9. Tuwapongeze. Parokia ya Kanisa Kuu mwaka jana walikusanya kiasi cha shilingi 44,551,300, lakini mwaka huu wamekusanya kiasi cha shilingi 87,684,650, ambapo kuna ongezeko la kiasi cha shilingi 43,133,133,350, ambapo ni ongezeko la asilimia 97. Tuwapongeze sana Kanisa Kuu. Na parokia ya mwisho kupongezwa kwa kuongeza kiwango cha utoaji wa fungu la kumi ni parokia ya Keindege, ambapo mwaka jana walikusanya kiasi cha fungu la kumi 65,360,241, lakini mwaka huu wametoa kiasi cha shilingi 101,991,150 na senti 55, ambapo kuna ongezeko la shilingi 36,630,954, ambayo ni sawasawa na ongezeko la asilimia 56.04. Tuwapongeze sana parokia ya Kiwanja cha Ndege. Lakini sambamba na hilo basi, tunapowasilisha michango ya fungu la kumi, tusisahau kuwasilisha michango mingine inayotakiwa pale jimboni, hasa michango inayosaulika 10% ya sadaka ya kila Jumapili. 10% ya sadaka ya kila Jumapili ndiyo inayoendesha ofisi ya Baba Askofu. Kwa hiyo tunapotoa asilimia ile si kwamba inapotea, lakini tuweze kumwezesha Baba Askofu Mkuu kutimiza majukumu yake. Pia sambamba na hilo, niwakumbushe kuendelea kutoa michango ya ujenzi wa jengo la utawala, jengo ambalo tunalihitaji na lina uhitaji mkubwa kabisa, maana litarahisisha ufanyaji wa kazi pale jimboni. Manake mara nyingi watu wanapokuwa na shida mbalimbali, ofisi inayosumbuka sana ni ofisi ya fedha. Inatwishwa mzigo mkubwa kwa sababu ya kutokuwa na ofisi nyingine. Lakini jimbo letu lina idara nyingi. Lina idara ya katekesi, lina idara ya uchungaji, na idara ya Caritas na idara nyinginezo, ambazo wote hawa wanahitaji kuwa na ofisi zilizo permanent, zilizo za moja kwa moja, ambapo muda wowote ukifika kulingana na hitaji lako uweze kutatuliwa. Kristo tumaini letu.